Mima,
Abe.
mbona leo uko peke yako? Toka nimefika simuoni Latifa, ameelekea?
Latifa aliniaga hapa anaenda dukani.
Ameenda dukani?
Eh.
Ameenda kununua nini mama?
Mimi hajaniambia anaenda kununua nini, kaniaga tu.
Na, sasa hivi mnaishi vizuri hamgombani.
Eh, tunaishi vizuri.
Love bite, umenipa maumivu. Love bite, nimeshindwa stahimilivu. Love bite. Love bite, niweke kwako moyoni. Love bite, nilinde kama yako mboni. Love bite, nilinde, nilinde kama yako mboni.
Hela zangu niliweka hapa 40,000, nimekuja sizikuti hapa na hakuna aliyechukua, ni huyu huyu mwanamke wako.
Sasa mama, hiyo pesa una uhakika kwanza umeweka hapa? Na je, Sapna umemuuliza?
Ina maana mimi sina akili, si ndio?
Sijamaanisha hivyo mama. Huenda labda kwa umejisahau.
Hela zangu nimeweka hapa hapa na huyo Sapna unaomzungumzia, Sapna hana tabia ya kuchukua hela. Sapna anakuwa wewe unamuona, hata shilingi 50 alikuwa achukui. Ina maana aje kuchukua hela hizi leo? Mwanamke wako ndo mwenye hizi tabia. Kwani hutaki kunielewa? Huyu ni mwizi. Ha? Afu huyu wizi hajaanzia hapa inavyoonekana. Huko kwa alikotokea kaanza kuiba. Kwa sababu gani? Toka ameingia. Nikipika nyama ndani mwa ukiingia unakuta vipande viwili vimetoka. Mama sijui nimeweka mchele anachota sasa kwa mashoga zake, mimi sielewi. Ukipika wali unakuta tayari vijiko vinne vimeshapita. Huyu mwanamke kweli huyu? Eh? Wakutulisha sisi mikono mikono yake huyu. Yaani mpaka jana nimekuja chakula kimechacha kwa ajili ya huyo mwanamke kwa udokozi. Kwani hutaki kunielewa Samiri? Huyu mwizi.
Sawa mama, nimekuelewa. Hiyo hela nitalipa mimi. Ili mradi tu tumuepushe ibilisi hapa ndani. Sio vizuri majirani wanapita huko watu waone wewe unapiga kelele kweli mamangu.
Shida kunipa hela au shida kujua kwamba mwanamke wako ni mwizi? Mimi ninachotaka utambue kwamba mwanamke wako ni mwizi na simtaki humu ndani, aondoke. Mimi sikai na watu wezi bwana. Nitakaje na wanawake wenye tabia tabia za kijinga kijinga bwana? Si wenyewe wastaarabu, afu nakuja kukaa na mwanamke wa kijinga kijinga. Siwezi kukaa na wanawake wezi mimi.
Baby, calm down.
Lakini Samiri, mimi sijachukua hela.
Mimi naelewa, nafahamu sawa. Unajua hakuna sehemu yote ambayo utakayoenda kuishi kwa kosa changamoto. Changamoto tumeambiwa wanadamu, sawa?
Hapana Samiri, mimi nataka kuondoka.
No, usiseme hivyo bibi, sawa? Sawa. Haya, kuwa sawa. Calm down, sawa? Naelewa. Nakupenda, sawa.
Twende
Latifa. Mbishi huyu, mimi nimewambia huyu mbishi.
Usimkaribie na yeye, tunajua
Hebu mama subiri kwanza, subiri kwanza. Hapa haina haja kwenda nyumbani. Tunageuza. Kuna sehemu nataka niwapeleke.
Wapi tena Kipepeo?
Hey, kwa mganga wangu. Yaani mganga wangu yupo vizuri, akimpiga haya mawili akili na mkasawa.
Sawa sawa. Mama anachosema Kipepeo ni sawa sawa, twendeni tu kwa mganga.
Kipepeo, una uhakika na hicho unachokiongea?
Yaani ninamaanisha ninachokio na wewe utulie, nitakuasha kibao sasa hivi hapa. Kwa hiyo mama umesikia? Tunaenda hivi kwa mganga. Huyu alogwa huyu, sio akili yake hii.
Umi, inabidi tufanye hivyo. Maana hamna gisi.
Semi sana.
Basi haina shida, twende.
Hapa twende. Na tulia, umesikia? Tulia.
Jamani, wewe.
Huyu mtamtapana bakora huyu.
Na kuimba sio? Hivi wewe unajitambua kweli? Yaani wewe ndio chanzo cha matatizo humu ndani kwetu. Umefanya mpaka kaka kanipiga mimi kweli? Alafu unajifanya unafagia fagia tu hapa, yaani unatu enjoy sio? Mshenzi kumbe. Sikukujua. Alafu
Sapna.
Sapna nini? Mchawi mkubwa wewe. Ungekuwa una maana usingefanya ulichokifanya. Kaka ni wakusubutu kunipiga mimi? Kakaangu sijamzoea hivyo, afu leo unaniita Sapna, unajiona mwamba eh? Mshenzi wewe.
Hiyo tabia ya kupigana imeanza lini? Yaani wewe unasubutu kunyanyua mkono wako kumpiga mwanangu mimi? Aliyekuruhusu ni nani? Na hiyo tabia imeanza lini? Sikiza nikwambie. Marufuku na usirudie tena. Wewe huna mamlaka. Aliyekuambia ni nani? Hau ni huyo Samiri?
Hapana mama.
Hila. Wewe unampiga kama nani? Yaani kuanzia leo mwanzo na mwisho sitaki kuona na nisisikie.
Afu anajitia wifi. Wifi gani wewe ambaye sio mwema? Wifi gani wewe? Unathubutu kunipiga mimi?
Tena kwambia hivi, huu moto uliochokoza hauzimiki. Si unanielewa? Tena iwe mwanzo na mwisho kunipigia mwanangu.
Lakini mama.
Lakini nini? Wewe unasubutu kunipigia mimi mwanangu wewe kama nani? Eh? Unajifanya mtu mpole, una upole gani? Ndio hizo sifa za kwa Samiri ha? Huna upole wowote. Jeuri tu. Muone kwanza. Tena unisikilize vizuri. Nitakuja siku nikuzibue wewe. Muone kwanza.
Upafagia pupa ngae.
Saidia vizuri.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati, ah, naumia. Thamani yangu iko wapi? Maana sioni napapasia, mwili wangu yani dhoofu, manyanyaso ninayoyapitia. Kuna muda natamani malaika wa mbinguni aje anichukue, maana kwezi shida siziwezi. Ah, bora.
Leo uko peke yako. Toka nimefika simuoni Latifa, ameelekea?
Latifa aliniaga hapa anaenda dukani.
Ameenda dukani. Ameenda kununua nini mama?
Mimi hajaniambia anaenda kununua nini, kaniaga tu.
Na sasa hivi mnaishi vizuri hamgombani.
Tunaishi vizuri.
Umepatia masharti nilokuagiza? Wale lopena bwetangenda namna namkwenda ngenda mukitambala huangala. Wale lokena bwetangenda namna namkwelekaisha. Haya, unatakaje?
Mganga, yani kama ikiwezekana naomba umpeperushe aende mbali.
Asionekane tena.
Yaani asionekane tena, hata huyo Luta asimkumbuke huyo Latifa. Na asipakumbuke pale nyumbani, asirudi tena.
Nakupa dawa. Ukikosea masharti inakurudia mwenyewe. Umeelewa?
Unajua mwanao amefanya nini?
Hata sijui babangu, sijui.
Mwanao anagombania mwanaume, ila mwenzake amemwahi. Na mwanao ana nyota kubwa sana, ana bahati mpaka kufika hapa. Ndio hii mpo naye. Alitakiwa sasa hivi awe baharini, bahari ya mwisho. Sijui umenielewa.
Latifa wangu. Mwanangu. Mama, upo sawa? Asante Mungu.
Hey, jamani udugu wangu. Sinikwambia. Mganga wangu mimi hata namwamini seti mganga.
Toa!
Mwanangu.
Hey, udugu wangu jamani.
Umi, upo sawa?
Mama, unataka kufanyaje?
Mganga, mimi ninachokihitaji, nahitaji mwanangu apone. Na chingine, kama kweli mwanangu ana hatia na mtu yoyote, namwachia Mungu. Na kama hana hatia yoyote, huyo aliyemtupia jini naomba ilimrudie mwenyewe.
Tatizo dogo sana kwangu.
Tatizo dogo sana kwangu. Mama, shika. Nuia kitu ambacho utataka wewe. Usiogope. Nakupa dawa. Ila masharti yake akaoge njia panda saa 7 mchana. Mauje uje sisi wapiga nyanga tunaonewa. Mauje uje sisi wapiga nyanga tunaonewa bure. Ukue.
Mama, nishamaliza. Ushamaliza? Kwa mpika mboga gani? Sukana usonge kwa nguvu utatusikia. Sawa sawa. Mayai kwenye friji umetoa? Hapana, nimeacha. Ah, sana wewe kwani umeacha? Utakuja naye bwana. Wewe usimwache yale vitu vya tanenepa hapa bwana. Afu na usonge kwa nguvu, mimi natakula ndani. Basi haina shida, wewe nenda ndani, mimi nakuja.
Ndio hivyo kipepeo, yani kale katoto kaone tu hivyo.
Ha?
Nikakorofi kale.
Sasa shoga yangu kile kitoto ndio kinataka kushikia masikio. Eh? Kile ndio kinakuchanganya wewe. Yaani mle mnekia na tarabu. Usikubali shoga yangu kukaa kimya. Akikuwekea tarabu, akikupa mafumbo na mpe mafumbo. Wala hata usishuke kama mtoto anakudharau.
Hamna kipepeo, sio kunipanda kichwani, sema kuna muda tu inabidi ukae kimya kuepusha baadhi ya mambo.
Sasa siku shoga yangu ukiona anakuletea letea mdomo, we niite. Yaani fanya kama umekosea namba hivi, afu niite. Tunakipania, tunakibonda, tunakipiga, yaani mpaka kinashika adabu.
Yaani wewe nifanye nikuite wewe ndio uje unitetee kwa yule mtoto. Si utakuja upasue na TV za watu humo ndani.
Nishasema atakayenipanda mimi kichwani kwa epi wangu. Jamani. Hey, wanasema I swear to God. Yaani naua. Hey, sikubali. Yaani niliona siku ile baba kusukuma, unajua leo iliniuma.
Chana naye kipepeo, unajua nini? Hata wewe mwenyewe pia. Sio kwamba wewe utaishia tu kupanga maisha yako yote. Ipo siku na wewe utaolewa shoga yangu. Hauwezi jua naenda kuishi na familia aina gani, mume wako atakuwa aina gani. Kwa hiyo naona kuwa unajifunza, muda mwingine unakuwa chini kidogo. Ukiwa unajua baadhi ya mambo na ukiakalia kimya, sio kwamba unakuwa mjinga, unaepusha baadhi ya mambo.
Mwanamume wangu mwenyewe nitamwambia kabisa, baba si unataka kunioa? Naomba uende na mimi vizuri. Nenda na akili yangu. Ukisema unipe sheria zako hapo sikubali. Oh, pande pande kichwani sitaki kabisa. Sasa mwambie. Mwambie ashike adabu yake. Yaani siku nilikuwa namwangalia kwa jicho la pili kwa kuwa ndio umeniambia ni wifi, nikawa mstaarabu. Mwambie aniangalie kwa jicho la pili. Mimi mtu wa tofauti kabisa.
Shoga yangu umetoka kwa gumbo la baba kwa katoto tena.
Ah. Sasa navunja wakati mimi natetea haki yako.
Nipishe mboka. Nipishe nikae.
Mama ananipa mtihani kwa kweli. Kwa sababu ukiangalia hali ya Happy jinsi ilivyo, alafu unaniambia kwamba nimfukuze hapa aondoke. Na historia yake mimi ndo naifahamu. Naomba basi japo hata kwa mwezi akae, alafu hataondoka.
Nilishakwambia Happy simuhitaji. Chaguo la kwako wewe, sio la kwangu mimi. Ninachotaka humu ndani aondoke, simtaki mimi huyu mwanamke wako. Halafu hivi anafikia tu mpaka kumpiga mwanangu mimi kweli? Eh? Hivi ana majukumu gani ya kumpiga Sapna? Mimi mwenyewe toka amezaliwa yule mtoto sikumbuki siku gani ya mwisho kumpiga. Kwa nini yeye anachukua majukumu ya kumpiga? Ndivyo mnavyofundishana, si ndio?
Lakini mama,
Lakini nini?
Mimi nitazungumza naye pia atanielewa.
Nimesema sitaki kumuona. Tunapandana kichwani, si ndio?
Hapana.
Mimi ni nani?
Ni mama yangu, sikupandi kichwani.
Sasa nimesema hivi, sitaki kumuona humu ndani. Masuala ya kukaa kuzungumza naye mtazungumza, lakini mwambie aondoke humu ndani, sitaki kumuona. Mimi ninachohitaji aondoke. Na kama umeshindwa, basi niambie mimi, wewe usione aibu. Nimeshasema sitaki kumuona, na wewe unatakiwa unielewe mimi nini nazungumza. Wewe ni mwanangu. Mamlaka ninayo mimi. Hata kama ukijiona mkubwa baba, lakini bado ni mwanangu. Kwa nini unataka kushindana baba? Eh? Sitaki. Na ninachohitaji hapa haondoke. Nimemaliza. Na kama umeshindwa, basi niambie mimi, wewe usione aibu. Nimeshasema sitaki kumuona, na wewe unatakiwa unielewe mimi nini nazungumza. Wewe ni mwanangu. Mamlaka ninayo mimi. Hata kama ukajiona mkubwa baba, lakini bado ni mwanangu. Kwa nini unataka kushindana baba? Eh? Sitaki. Na ninachohitaji hapa haondoke. Nimemaliza.
Oh no no no. La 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 la. Kukupenda imekuwa sababu ya kuniumiza we aya. Nakupenda unaona kama naigiza, sio sawa. We binadamu gani usijua thamani ya pendo? Nifanye kitu gani ili kumalisha wangu pendo? Love bite. Umenipa maumivu, Love bite. Nimeshindwa stahimilivu. Love bite. Love bite. Niweke kwako moyoni, Love bite. Nilinde kama yako mboni. Love bite. Nilinde, nilinde kama